Ili sasa tuweze tukaanza sasa.
Okay.
Kitu ambacho mimi ningependa kuambia kwanza kuhusiana na wallet. Wallet ni yenyewe ina vitu viwili. Ni sehemu ambapo unatunza crypto asset zako au asset zako za dijitali kama cryptocurrency, NFT, DeFi na asset nyingine, lakini wallet ni access ya wewe kuingia katika blockchain au katika smart contract. Huwezi ukaingia katika smart contract au kuzifanyia kazi blockchain bila kuwa na wallet. Kwa hiyo wallet ni njia yako ya wewe kuweza kuingia, kwa sababu tunavyokuwa tunaongelea website hizi tulivyozoea, kwa kuna web 1. Web 1 ni ile ambayo zamani tulikuwa yani iko kama picha, yani ni website lakini iko kama picha kwa ajili tu ya kusoma tu taarifa zilizopokuwa kule ndani. Ndio maana kwa mfano kama mimi chuo nilichokuwa nimesoma walikuwa wana website, lakini wakati wakitoa matokeo walikuwa wanaandika kwenye magazeti labda nini nini, labda selection, au wakitoa matokeo wanabandika ubaoni, kwa sababu website ile isingeweza kufanya kitu kingine zaidi ya taarifa. Lakini dunia ikaja ikaimprove, ikaja katika web 2. Web 2 ndo website zikawa zinaweza ukafanya vitu ndani yake. Sasa kwa mfano kama sasa hivi website za chuo unaweza ukajiregister, unaweza ukapata habari zako za finance, ada, unaweza ukapata matokeo yako, unaweza ukapata yani ukapata vitu vingi vinafanyika ndani ya website. Website za benki unaweza ukafanya activity ndani yake, ukawa na account yako hapo, ukatuma hela na kufanya vitu kwa sababu website. Sasa website web 3 sasa ndio ile iko pale kwenye wallet yako ambayo ndio inakupa access wewe kwenda katika blockchain. Kwa hiyo hizi wallet tunavyokuwa ambazo tuko nazo zina mambo mengi sana zaidi ya kutunza cryptocurrency, lakini kama kutunza cryptocurrency ile wallet ni naweza nikasema ni benki yani you become your own bank, ambapo wewe you have a total control, wewe ndio manager, sio benki account, ni benki yako. Unaweza ukatoa hela, ukatunza hela, ukabadilisha hela, ukanunua vitu kwa kutumia ile nani yako. Sasa hizi wallet zipo nyingi, ziko nyingi sana. Kuna wallet ambazo zinaitwa hot wallet na cold wallet. Hot wallet ni zile wallet ambazo unazitunza online, yani zipo online, yani ukiingia kwenye website kama kwenye simu yako pale iko online. Kwa hiyo maana yake ile unaifanyia kazi pale ukiwa na mtandao. Kwa hiyo yani ndio unaweza ukai access kwa hiyo ile inakuwa online. Lakini sasa zile cold wallet ni zile wallet ambazo zenyewe zinakuwa ziko offline. Kwa hiyo unakuwepo, kuna nyingine ambazo zipo kama flash, ambapo hela zako unakuwa unazitunza zinakuwepo ndani ya flash, lakini ukitaka kutumia ndio unaenda unaichomeka kwenye kompyuta yako pale ndo unaingia sasa, unaweza ukatuma. Ukimaliza ukiitoa, maana yake hakuna mtu yote anaweza kai access. Lakini zile hot wallet, mfano mimi ukiingia kwenye kompyuta yangu sipo, unaweza ukaikuta na kama unaweza ukahack, unaweza ukaitoa. Lakini zile ambazo ni cold wallet zenyewe zinakuwepo katika zinakuwa offline, ziko katika flash. Sasa ubaya ile flash ukiipoteza au ikiharibika, maana yake zile hela zako zote unakuwa umezipoteza, kwa sababu hii yenyewe ili uweze ukainani uweze ukaitumia, basi ni lazima ile flash iweze kuwa imewekwa katika ile online. Na watu wengine pia wana uwezo wa kuchukua ile wallet yao au zile private keys wakazikopi au wakazikopi kwenye karatasi, na kishazikopi kwenye karatasi wana uninstall, wanaiondoa ile au wanaidelete ile wallet yao online.
Kwa hiyo wenyewe wanakuwa offline. Siku wakiwa wanataka kutuma hela basi wanaingia. Kwa nini watu wanafanya hivyo? Labda wanaogopa kwa ajili ya usalama, labda anatunza mahela mengi. Akitunza mahela mengi, kuna mamilioni ya dola, basi anakuwa hawezi kuziacha tu online kwa sababu kuna watu wanakuwa wananusa vitu vingi. Sasa siku ya leo nataka tuangalie sisi tunapoenda kufanya project yetu ya Forsage. Project ya Forsage ni smart contract ambayo iko ndani ya blockchain, ndani ya blockchain ya Ethereum, ndani ya blockchain ya Tron, ndani ya blockchain ya Binance. Tumeamua kuchagua smart contract iliyoko ndani ya blockchain ya Binance kwa sababu Binance inalipa stable coin. Stable coin zenyewe ziko stable, haziko ile wanaita volatile. Kwa hiyo maana yake katika hiki kipindi ambacho cryptocurrencies zinaenda kwenye bear run, ambapo zinapokuwa zinashuka, watu wengi wanashauriwa kuwa na stable coin, ambapo wakiwa na stable coin basi wao ina maana cryptocurrency nyingine zikiwa zimeshuka, basi wanaweza wakazinunua zile cryptocurrency, na zikipanda basi wataziuza na kurudi kwenye stable coin, kwa sababu stable coin zenyewe ziko zimekuwa pegged to dollar. Kwa hiyo maana yake ni kwamba siku zote zitakuwa zinalingana na dola bei yake. Sasa kwa hiyo ili kwanza uweze ukafanya project ya Forsage na kuweza kutengeneza pesa, basi ni lazima uwe na wallet. Kwa hiyo tunapoongelea wallet, tunakuwa tuna device tofauti. Kuna wengine wanakuwa wanatumia simu za Android, kama wakipenda wallet yao waitunze kwenye simu. Wengine wanatumia simu za iPhone, iOS device. Kwa hiyo kama simu zao wanapenda pia kutunza huko. Kuna wengine wanatumia kompyuta. Sasa kila device au kila operating system inakuwa ina aina yake ya wallet. Sasa mimi nitashare hapa screen yangu, nitashare screen yangu hapa. Nitashare screen afu nita start, nitashare screen yangu hapa. Okay, sasa mimi hapa nina wallet hapa, nayo Trust Wallet. Hii Trust Wallet inatumika kwa ajili ya, ngoja niiondoe sasa, mimi na delete na remove kutoka kwenye screen yangu. Kwa mimi na remove ili nianze kuanza upya. Ninayo pia hii Token Pocket kwa ajili ya iPhone. iPhone unaweza ukatumia hii Token Pocket. Kwa hiyo sasa kitu cha kwanza, kwa mfano kama unatumia Android, wewe nenda katika ile inaitwa PlayStation, Play Store yako pale, au ukiwa na iPhone basi unaenda kwenye ile App Store. Sasa mimi kwa mfano nikiwa katika App Store naenda na search, au katika Trust, katika ile una search ile Trust Wallet. Sorry.
Sorry, naomba niulize, can we start doing the same?
Unaweza ukafanya au unaweza nikamaliza nikakupa, unaweza ukafanya mwenyewe kwa simu yako, au unaweza ukaja ukachukua video ukakopi baadaye ukakopi procedures tu ukafanya, yani it's okay.
Oh, okay.
Sorry, nilikuwa nimeenda kwenye apps kwenye na badala nilikuwa nimekosea kwamba unaenda kwenye App Store, mimi nilikuwa kumbe nilikuwa nimeingia kwenye Apple Store.
All right.
Kwa hiyo mimi naenda kwenye App Store hapa, lakini kwa mfano kama unatumia Android basi unaenda kwenye ile Play Store. Kwa hiyo mimi naandika Trust Wallet. Kwa hiyo hii hapa ni kwa wale wanaotumia Android, simu za Android kama Samsung na zile nyingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Trust Wallet utaona hapa ma wallet mengi sana, lakini mimi ninachohitaji ni hii Trust Wallet hii hapa ndio nakuwa nahitaji. Hii hapa ina rangi ya blue, afu ina kidude kama kishield kiko pale. Kwa mimi pale ndio nitakapo download au nitakapo install katika simu yangu. Kwa hiyo hapo ita take time yenyewe, itaweza itafungua hapo.
Kwa hiyo hapa mimi kwenye kompyuta yangu hapa iko ina nani ina take time kidogo hapo. Kwa mimi nitaifungua tayari. Nikishaifungua moja kwa moja inanipeleka hii sehemu inaandika private and secure. Umeona? Sasa hapa anakuambia hivi, hapa angalia, private keys never leave your device. Yani amekupa onyo kwamba private keys, kwa sababu hizi wallet sio mali ya mtu. Hakuna mtu anaye, kama ukasema labda ni Yahoo umesahau email yako au Gmail umesahau email yako, utawatumia kwamba watakwambia okay backup. Hizi wallet hazina hiyo kitu. Kwa hiyo yani zile keys zako, zile private keys utakuwepo nazo wewe peke yako duniani na hakuna mtu mwingine yoyote ambaye atakuwepo nazo. Kwa hiyo this is very very important, kwa sababu unaweza ukaja ukashangaa umepoteza mamilioni ya pesa kutokana na kwamba wewe zile private key. Sasa baada ya hapa unaweza ukaona kwamba kuna sehemu ameandika create a new wallet au already have a wallet. Kama wewe hauna wallet, maana yake unabonyeza create a new wallet. Ila kama unayo wallet nyingine unayo, tuseme labda simu yako imepotea, unaweza ukairecover hiyo wallet kwa kusema I already have a wallet. Kwa hiyo kuna zile private keys utazichukua, alafu utazipaste pale, alafu utarecover wallet yako katika simu nyingine. Kwa hiyo zile private key ni za msingi. Sasa hapa nikicreate a new wallet inaniambia hivi, inaniambia kwamba pale kuna private policy na terms and conditions. Kwa hiyo naweza nikaandika I have read, nikishamaliza naandika continue. Nikisha click continue, okay, inaniambia hivi tena, inaendelea kwamba back up your wallet now. Anakwambia katika hatua inayofuatia utapewa phrase yenye maneno 12 ambayo inakusaidia wewe kurecover wallet yako ikitokea simu yako imepotea, imetokea kuna shida yoyote umefuta, basi yale maneno, zile phrase, zile recovery phrase unaweza ukazichukua kuinstall wallet upya na ukaenda pale sehemu ambayo I already have a wallet, then ukapaste. Sasa hapa wanakuambia hivi, lazima ukubali kwamba if I lose my secret phrase, my funds will be lost forever. Yaani ukiipoteza ile na wallet yako ikawa imepotea, maana yake ni kwamba pesa zako utazisahau. Nadhani sasa atakuwa nafahamu kuna mtu alipoteza maneno yake nani ile wallet yake, ana zaidi ya dola milioni 200, wanamuongelea sana kwenye mitandao. Na haya anakuambia hivi, if I expose or share my secret phrase to anybody, my funds can be stolen. Kwa hiyo mtu akipata ile phrase yako, yeye anaweza akajihamishia kwenye wallet, kwenye simu yake na akaweka notification, hela yoyote itakayoingia katika ile wallet yeye ataichukua. Na kitu cha mwisho, it is my full responsibility to keep my secret phrase secure. Kwa hiyo ni kazi yako wewe kuweza kuifanya ile nani yako. Kwa hiyo mimi nimeclick, sorry, mbona hii kama ime okay. Okay, maana yake zote nimeshazisoma. Kwa hiyo kwa mfano usipozibonyeza hizi, maana yake ni kwamba haita continue. Kwa hiyo uta click continue. Sasa ukiclick continue unaweza utaona hapo imetokea your secret phrase. Umeona imeniandikia write down or copy these words in a right order and save them somewhere. Kwa hiyo maneno yangu yametokea, lakini kwa nini nawaonyesha haya maneno? Kwa sababu hii wallet sitoitumia, naitumia kwa ajili ya kufundisha. Kwa hiyo yale maneno unaweza ukayaona. Sasa haya maneno unapaswa kuyaandika yalivyo. Ukikosea neno herufi hata moja, maana yake uwezi ukapata, au ukichanganya. Kwa hiyo inabidi uyapange hivyo hivyo yalivyo, na ukitaka kurecover basi unayarudisha yale yatakavyokuwa. Sasa mimi hapa nitayakopia haya maneno, nitaandika somewhere kwa mkono, Nikishaandika kwa mkono then okay, mimi nayaweka hapa. Sasa hatua inayofuata inaniandikia continue na anarudia, "Do not share your secret phrase. If someone has your secret phrase, they will have full control of your wallet." Sasa usionyeshe kwenye simu, usimuonyeshe hata rafiki yako. Kwa hiyo click continue. Baada ya continue, maana yake yale maneno sasa unaweza ukaona kwamba yamechanganywa, yani wameyachanganya. Sasa kazi yangu mimi ni kwenda kutafuta ule mpango wangu na kutafuta neno la kwanza lilikuwa dwarf, kwa hiyo naitafuta dwarf naibonyeza. Neno la pili lilikuwa possible, natafuta possible naibonyeza. Neno la tatu lilikuwa pepper, natafuta pepper naibonyeza. Neno la nne lilikuwa cream, la tano able, la sita potion. Kwa naitafuta cream, naitafuta able, naitafuta potion. Then neno la saba typical, la nane upgrade, la tisa security. So natafuta typical, upgrade and security. Then wonder morning clothes, nakuja wonder morning clothes. Sasa nikiwa nimeyapanga vizuri, basi maana yake ni kwamba lile neno continue litatokea. Lakini kama nikiwa nimeyapanga vibaya, basi maana yake nitakuwa nimekosea. Kwa hiyo na click continue, nikisha click continue na click okay, tayari wallet yangu nimeshakuwa na wallet yangu. Na hii katika hii wallet yangu sasa pale kuna baadhi ya wallet address zipo. Kuna wallet address ya Bitcoin iko hapo, kuna wallet address ya Ethereum iko hapo, kuna wallet address ya Binance iko hapo, na kuna wallet address ya Binance Smart Chain iko hapo. Lakini nikiangalia ile wallet yangu, mimi ambaye natumia iPhone, kwa chini kabisa kule utaona neno wallet, utaona neno discover, utaona neno settings. Mimi kwa sababu nikiwa nayetumia iPhone siwezi kuipata Trust Wallet, ndio maana kuna features nyingine hazipo, lakini mtu anayetumia Android pale ataona neno dApps. dApps ataziona, settings ataona, si exchange ataona. Kwa mimi exchange na dApp siwezi kuona, lakini wewe katika simu yako utaviona pale chini. Kwa ile dApp ndio sehemu yako wewe utakayoingia kuweza kuingia katika zile smart contract au blockchain. Sasa ukiwa umeiangalia katika setting hapo chini, katika setting kulia kabisa chini utaona neno setting. Nitaliclick lile neno setting, alafu nitaenda juu kabisa nitaona neno setting, alafu chini yake nitaona neno wallet. Sasa ile wallet, alafu main wallet, nitaiclick ile main wallet, ile wallet yangu pale itaniandikia main wallet namba 1. Sasa nikiklik kile kialama cha kushangaa kile, maana yake ninaweza wa kuedit hii wallet pale, nikaandika Sierra 1, au nikaandika labda kama unachotaka kununua, labda hela utakayoipata ununue Range Rover, kwa kaandika labda hii ni account ya Range 1, au nyumba au chochote utakachoamua. Lakini sasa hivi hapa mimi nitaamua nitaandika Sierra 1. Basi nikimaliza pale naandika save. Nikirudi tena pale pale, kwenye kile kialama cha kushangaa, naweza nikashow phrase. Nimebonyeza ile sehemu ya phrase, inakuandikia yale maneno kwamba ukipoteza na nini, click I understand. Ukiklik continue, yale maneno yako kama ulikuwa hujayakopi, basi nenda tena pale, nenda setting, nenda pale kwenye kile kialama cha kushangaa, bonyeza, utayapata maneno yako. Ukimaliza rudi huku, ondoka, rudi huku. Kwa narudi kule kule mwanzoni kwenye wallet yangu. Sasa mimi nitaiclick wallet yangu pale, nitarudi pale pale. Sasa hapa ukiangalia katika hiyo wallet yako, katika simu yangu au katika screen yangu, juu utaona kuna sehemu kuna betri yangu, kuna sehemu yangu kuna icon ya wifi na ile ya mtandao wa simu, lakini chini yake kuna kialama cha mviringo kina kimstari, kuna vialama viwili vya mviringo vina mstari. So, nikivibonyeza hivyo vialama vinanipeleka mimi sehemu ambapo tokens zote ambazo zipo ndani ya Trust Wallet, kwa zile token zote. Kwa hiyo kama mimi sasa hizo token zote hapo ukiangalia, ukishuka chini, zote haya ma cryptocurrency yote haya yako mengi sana ambayo yapo katika blockchain. Sasa ameni katika Trust Wallet. Sasa huku kwa pembeni kuna vile kama vile vialama, nikivibonyeza vile, nikavibonyeza vyote vikawa vina rangi moja, nikiklik ndani, nikirudi pale kunakuwa hamna token yoyote, hamna cryptocurrency yoyote, haisomi. Lakini nikirudi pale, maana yake mimi naanza kuchagua ni crypto zipi ambazo mimi nahitaji wallet yake niweze nikaitunza. Kwa hiyo wewe unaanza, ili uweze ukajiunga na Forsage, lazima uanze cha kwanza na ile Smart Chain, Binance Smart Chain hii hapa, Smart Chain BNB, kwa sababu hiyo ndio sehemu, kwa sababu katika Binance blockchain ya Binance, kuna blockchain ya Binance, kuna Binance Exchange na kuna Binance Smart Chain ambapo ndipo smart contract zinatengenezwa juu yake. Sasa hapa nitaichagua yenyewe, kwa hiyo nitakliki pale kwenye kile kibutton. Alafu coin ya pili nitakayoitafuta, nitatafuta BUSD, BUSD. BUSD zitakuja nyingi tu. Sorry. Hapa zitakuja BUSD nyingi sana. BUSD ziko nyingi. Lakini kwa ajili ukiangalia hapo kuna ya kwanza imeandikwa ERC20. Maana yake hii BUSD ni BUSD ambayo imetengenezwa ndani ya Ethereum. Sasa sisi hatutaki BUSD iliyotengenezwa ndani ya Ethereum. Sisi tunataka BUSD iliyotengenezwa ndani ya Smart Chain. Ni hiyo ya pili BUSD but BEP20. So BUSD BEP20 ndio tunayoifungua. Kwa hiyo tunaifungua. Kwa hiyo tumeshafungua BUSD BEP20 na tunafungua Smart Chain. Sasa nikiclick done, maana yake sina ma cryptocurrency mengine yoyote, sina Bitcoin, sina nini, wala siyahitaji. Kwa hiyo mimi hii account yangu ambayo ni ya Siara nimeweka zile crypto zangu ambazo nazihitaji tu kwa ajili ya Forsage. Na nikisha kuwepo hapa, maana yake sasa ukitaka kujua kwamba umepatia, i-click ile BUSD BEP20, nenda sehemu ya receive. Ukishaenda sehemu ya receive, basi utakuja kuona ile kuna ile barcode, afu chini ya barcode kuna ile wallet address. Sasa hii wallet address yetu nataka tuangalie namba nne za mwisho ni 7C2A. 7C2A na namba za kwanza ni OX47B. Sasa naomba ni click done, nije kwenye Smart Chain niangalie wallet yake. Wallet yake namba za mwisho ni 7C2A na za kwanza ni OX774 OX47B. Maana yake wallet address zinafanana ya Smart Chain na ya BNB. Sasa ukiwa umechukua BNB BUSD nyingine labda ERC20 au nyingine, maana yake zile wallet hazifanani. Kwa hiyo ukitaka kujua kama umepatia, basi angalia kama nenda kwenye receive, then katika receive then angalia, click ile, angalia ile receive, angalia ile kama zinafanana. Zikiwa zinafanana, maana yake wewe unakuwa umepatia. Sasa hiyo ndio wallet yako. Sasa wewe unachotakiwa kufanya ukitaka kujiunga na Forsage, basi ni lazima uwe na BUSD. Kwa hiyo utaiclick hiyo BUSD, utaenda kwenye receive, unaenda chini kwenye copy. Ukisha copy pale, basi utaenda sasa kwenye WhatsApp au ile kwenye WhatsApp. Ukishaenda kwenye WhatsApp, basi unamtumia mtu ile nani yako ile ulioicopy, au unaweza ukatuma kwa email, unaweza ukafanya kwa chochote, kwamba mimi nataka nikutumie kwa email basi, au kwa SMS. Ukitaka hata kwa SMS, basi mimi naweza nikachagua labda namba, okay, hapa labda Binance, nataka labda nimtumie mtu fulani, kwa hiyo na copy Na paste ile wallet address yangu hii hapa. Nikimaliza na kutumia kama wewe ndio huyo, au WhatsApp na kutumia. Nikishakutumia sasa, yule dealer yeye akishaipata ile wallet address yako sasa, na yeye anakuwa tayari katika wallet yake pale kwenye BUSD atakuwepo nazo. Utaona hapa na BUSD 5,000 au elfu ngapi. Kwa ataenda sehemu ya send, ataenda sehemu, ataweka recipient address, atapaste address yako, alafu ataweka amount ya BUSD, labda unataka kununua za dola 1,000. Akishamaliza na click done, alafu ana click next, ana send. Umeona? Mimi hapa tu ni kwa vile hizo sina, kwa hiyo nikimaliza nita send. Maana yake yeye zitatoka kwenye wallet yako, wallet yake zitakuja kwako. Na wewe ukishazipata basi maana yake tena sasa utachukua tena huyo huyo jamaa sasa atakutumia, ataenda sasa kwenye sehemu yake ya smart chain, atakuwepo nazo, atakliki sehemu ya send, atapaste ile address yako ambayo uliokuwa amempa, ataweka BNB labda za 0.2, labda 0.2. Akimaliza ana click next. Akisha click next, basi anakutumia. Kwa hiyo wewe wallet yako inakuwa inazo crypto za aina mbili, inakuwa ina BUSD ndio ambayo unayotumia kununua ile smart contract na ndio utakapokuwa unalipo. Kwa hiyo ukiwa unapata malipo kwenye Forsage yatakuwa yanaingia kwenye BUSD hapa, BUSD BEP20. Ila hii smart chain tunaitumia kama gas fee na transaction zake ni kidogo. Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba hapa utakuwa, kwa hiyo utakuwepo una BUSD hapa labda kama za hizi smart chain kama za dola 10, alafu huku unaweza ukawa na za amount yoyote ambazo unaweza ukawa unafanyia kazi. Sasa ukija kwa mfano katika hii Token Pocket, sasa Token Pocket na yenyewe inatumia procedure zile zile. Kwa mfano wale wanaotumia nini? Wanaotumia iPhone. Token Pocket maana yake unaingia pale kwenye ile App Store. Ukishaingia katika App Store unaandika pale Token Pocket, unaandika Token Pocket, alafu ukishamaliza sasa una search. Ukisha search, mimi kwa sababu ninayo obvious ita nani mimi kwa sababu kwangu ninayo hapa unaona hapa inaniambia open, hii hapa TP hii ya rangi. Kwa mimi nikiclick open, maana yake ile Token Pocket yangu nitafanya fuata procedure zile zile, ile ile itanika do you have a wallet au or you don't have, utakliki maneno 12 yatatokea, utafuata procedure zile zile. Na ile Token Pocket sasa yenyewe ikifungua hapa utaangalia pale kuna ile rangi ya blue inaonyesha 00, maana yake kama ni token zangu ni zivuri, alafu utaona chini transfer, receive na swap, alafu chini yake kutaona asset, DeFi, NFT, alafu search. Sasa pembeni yake kuna kialama cha plus. Ukikibonyeza kile kialama cha plus, zile token zote unazozitaka zinakuwepo huku, zinakuwepo huku. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi tayari kwa mfano kama nikiwa naitafuta BUSD hii hapa, nikiwa natafuta labda BUSD, utaiona kabisa mimi kwangu tayari nilishai add. Umeona? Nikija BNB au Smart Chain utaona kabisa kwangu mimi nitaitafuta, sorry, na mimi pale sasa naitafuta ile BNB tayari ninayo, ndio maana unaona BNB ile ya Smart Chain pamoja na ile BUSD. Sasa nikitaka kuangalia naweza nikaenda kwenye BNB, naenda kwenye receive, naangalia ile wallet inaishia na 41B. Narudi kule kwenye BUSD, naenda kwenye receive na yenyewe ile wallet pale chini inaishia na 41B. Kwa hiyo maana yake hizi zinafanana. Kwa hiyo pale ninakuwa nimepatia. Kwa hiyo unaweza ukakopi pia, ukakopi ile address, ukaenda kwenye receive, ukisha pale kwenye receive, ukishaenda kwenye ukiklik pale nikaenda kwenye receive na icopy na confirm copy na kutumia, alafu yule mtu anaenda mimi ananitumia, anaenda sasa pale kama anazo anataka kunitumia mimi BNB, ataenda pale atapaste, ataenda pale ataenda sehemu pale ya kusend transfer, atachagua transfer pale, atapaste ile wallet yake. Akisha paste wallet yake ataweka amount labda 0.3 BNB. Basi akisha set pale ana click confirm. Akisha confirm basi ile hela itaenda na wewe zile hela zako Zote zitakuwa zina read pale, zitakuwa zina read pale juu. Sasa ukishuka chini utaona kuna asset, kuna market, kuna discover, kuna news, kuna kila kitu. Sasa mimi naingia kwenye discover. Kama wewe unatumia iPhone, nenda kwenye discover, sababu unatumia Token Pocket. Kama unatumia Trust Wallet, nenda kwenye D apps. Sasa unakiklik pale discover, maana yake hapa juu kuna kisehemu cha kusearch. Sasa pale kusearch ndo nitaandika Forsage.io. Au kama mtu anataka kusajili kuna link yake, atakupa link yake, wewe ndio utakapoipaste pale. Ukishaipaste pale ukakliki ile kitu moja kwa moja inakupeleka katika blockchain ya Forsage, ambapo ile website ya Forsage, ambapo unaweza ukakliki katika kuregister. Sasa utachagua unataka kuregister kwenye Binance, kuregister kwenye Ethereum au kwenye Tron. Sasa unaenda kwenye click sehemu ya kuregister kwenye Binance. Kwa ukiandika ile disclaimer I have read, ukishamaliza unaandika accept. Ukishaandika accept, tayari blockchain inaanza kuicheck ile wallet yako. Ukiangalia mimi wallet yangu kweli ipo connected kwa sababu nimeiconnect kwenye zile right wallets. Nikiwa sija connect sawa haitakubali. Network ni kweli smart chain. Registration, hii wallet ambayo nimeifungua haijawa registered. Shida ni kwamba haina pesa. Kwa hiyo lazima niwe nimenunua cryptocurrency iko nayo. Nikisha kuwepo nayo na approve, na click hapa kile kisehemu cha kuapprove pale na check again, basi maana yake ni kwamba sasa itahitaji kuapprove. Maana katika kuapprove maana yake itataka kukata tu BUSD 10 ili mimi niweze nikafungua Forsage level 1. Alafu baada ya hapo sasa nitakuwa na activate. Sasa kitu ambacho nitakachowaomba ndugu zangu, sasa hivi hapa ni saa 3:53, ambapo sasa saa 4 kamili napaswa kuingia katika mkutano wa watu wote, katika mkutano wa watu wote. Sasa mimi nitakachoomba, nitaomba huu mkutano, hiki kitu tuendelee nacho kesho, ili sasa niweze nikawaelekeza sasa vizuri mapema kwa kutumia hiyo Trust Wallet na Token Pocket, lakini pia kwa kutumia kompyuta. Alafu naweza nikasajili akaunti moja hapa mkaweza mkaona. Alafu nyie sasa, kitu ambacho nachotaka kuwaomba tu, nendeni sasa mkawe na tumieni hii procedure na nyie fungueni wallet zenu. Mkishafungua wallet zenu, kama utatumia Trust Wallet au utatumia Token Pocket, unaweza ukafungua hata kwenye kompyuta, unaweza ukafungua kwenye kompyuta, unaweza ukaihamisha ile wallet yako ukaihamisha kwenye kompyuta, au ukatoa ya kwenye kompyuta ukaihamishia, unaweza ukaihamisha ukiwa na yale maneno 12. Lakini kila mtu afungue wallet yake kama ambavyo nimewaonyesha. Alafu sasa kesho tena nitaendelea practically, nitawaonyesha namna ambavyo watu yani niwaonyeshe, nitawaonyesha sasa kufungua ile program ya Forsage na kila kitu na sasa ili sasa basi nyie sasa mtaweza kuona ni kiasi gani mnaweza, nitawapa mtu anayeuza cryptocurrency, alafu akishawapatia nyie mnampa T shillings, afu yeye anawapa cryptocurrency anasend kwenye wallet zenu. Kwa kila mtu anakuwa na wallet yake. Ukitaka zile cryptocurrency zako kuzibadilisha kuwa T shillings, basi unazirudisha kwa yani kuna watu wanaozinunua au madila wanazinunua, unamtumia. Ukishamtumia basi anakutumia hela yako kama ni M-Pesa au kama ni kwenye account ya benki, basi yeye anafanya. Na sasa ukishakuwepo nayo wewe unaweza ukasema sasa nataka nianze hii Forsage, lakini nianze katika level ngapi? Sasa unavyoanza katika level, maana yake mfano Frida akianza sasa, basi maana yake tayari atakuwa nayo ile smart contract. Yeye sasa anakuwa anafanya biashara ya kumuuzia Ciara. Kwa hiyo Ciara yeye atakapokuwa amenunua zile smart contract, pesa yote ile aliyokuwa ameitoa Ciara yote inaenda kwa Frida. Kwa hiyo Frida akiamua kuuza kwa watu 800 wote atakuwa amepokea zile hela kulingana na zile slot ambazo zinavyokuwa zinamuonyesha. Kwa hiyo nitawaonyesha vizuri, zimebakia dakika 4, naomba tu mnisamee, tutaconfirm vizuri kesho, nitawaelekeza kama mnataka mchana, kama mna muda mchana sawa fresh, kama mna muda usiku sawa, vyovyote tu nyie mtakavyoamua nyie mtaweza kufanya, lakini it is very very interesting.
Lakini hiyo kazi kwenu, nendeni mkafungue kwa hizo, lakini nitawaonyesha pia kwenye kompyuta, alafu tutakuwa tumemaliza. Au unasemaje, Frida? Frida, is it okay?
Yeah, nilikuwa namwangalia mtoto hapa. Yeah. Kwa hiyo umesema unasimama leo, tunaendelea kesho. Hiyo mimi wala
Sasa hivi naingia kwenye mkutano mwingine yani wa watu wote. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea kesho, mnaweza mkaniambia mkitaka mchana mko free, mkitaka jioni jioni, mtaka vyovyote nyie mtakavyotaka, nyie mtakuja kuniambia. Lakini nitawatumia hii video na hiyo video nyingine fupi ambayo nimeitengeneza pia nitawapatia ili basi mweze mkafanya.
Basi haina shida, asante. Siku mwema.
Sawa sawa. Basi naomba niwatakie usiku mwema, alafu tutachat kwa simu.
Na yeye pia.
Okay.
Asante.